Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Septemba 2, 2022. Niendelee kukaribisha wewe ambao umekuwa ukishiriki pamoja nami kila siku za asubuhi na kuhakikisha tunakuwa pamoja katika masomo haya. Mungu akubariki. Ninaitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika wakati huu na masaa haya. Jina lako liweze kuhimidiwa. Tunapoenda kulisikia neno lako, ukae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Na somo la leo linasema wote wana wajibu wa kushuhudia, na fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8, nalo linasema, lakini mtapokea nguvu,akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Moyo wangu ulifurahia kuona kati ya waongofu vijana wengi wa kiume na wa kike kwa mioyo iliyolainishwa na kutiishwa na upendo wa Yesu, wakikubali kazi njema iliyofanywa na Mungu kwa ajili ya roho zao. Kwa kweli ulikuwa ni wakati mzuri, kwa maana kwa moyo muamini hata kupata haki na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Mungu aepushie mbali kuwa nafsi hizi zisipoteze kamwe hali ya upendo wao wa kwanza, kwamba ubaridi wa ajabu kupitia kiburi na kuupenda ulimwengu upate kumiliki akili na mioyo yao. Ni muhimu kuwa hawa ambao wamekuja wapya katika imani wawe na ufahamu wa wajibu wao kwa Mungu ambaye amewaita kwenye ujuzi wa ile kweli na kuijaza mioyo yao amani yake takatifu, ili waweze kudhihirisha mvuto utakasao juu yao wote wanaoshirikiana nao. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Mungu amemkabidhi kazi kila mtu kuufanya wokovu wake ujulikane kwa ulimwengu. Katika dini ya kweli hakuna kitu cha ubinafsi au cha pekee. Injili ya Yesu inaenea taratibu, lakini kwa uhakika. Inaelezewa kama chumvi ya dunia, chachu ibadilishayo, nuru ing'aayo gizani. Haiwezekani kwa mtu kuzuia fadhili na upendo wa Mungu na kufurahia ushirika na yeye, na bado asihisi wajibu wowote kwa ajili ya roho ambazo Kristo alizifia, zilizo katika makosa na giza, zikiangamia katika dhambi zao. Ikiwa wale wanaokiri kuwa wafuasi wa Kristo wanapuuza kung'aa kama nuru ulimwenguni, nguvu maalum itawaacha na watakuwa baridi na wasio na Kristo. Nguvu ya kutojali itawakalia, nafsi goigoi kama iliyokufa, ambayo itawafanya kuwa miili ya mauti badala ya kuwa wawakilishi hai wa Yesu. Wote wanapaswa kuuinua msalaba kwa kiasi, upole na unyenyekevu wa moyo, na wachukue majukumu waliopewa na Mungu, wakijishughulisha kwa jitihada binafsi kwa ajili ya wale walio karibu nao wanaohitaji msaada na nuru. Wote wanaopokea majukumu haya watakuwa na uzoefu mpana na tofauti. Mioyo yao wenyewe itawaka kwa shauku, nao watatiwa nguvu na kuchochewa kufanya upya na kustahimili juhudi za kutimiza wokovu wao wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu ndiye Mungu atendaye kazi ndani yao, kutaka na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. The Review and Herald, Julai 21, 1891. Mungu akubariki, nikutakia asubuhi njema. Amina.